Bwana Yesu asifiwe na karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kipindi chetu cha Bible Study kinakuwa hewani kila Alhamis kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kamili, na siku ya Alhamis ya mwisho wa mwezi huwa tunakuwa hewani kuanzia saa 1 mpaka saa 2:30 kwa muda wa dakika 90. Kipindi cha Umoja Bible Study kinaletwa na kanisa lako la Umoja lenye makao makuu hapa Dallas, Texas. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba anaweza kutufundisha neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao, na tunaendelea kujifunza Biblia na tunasikika kwa watu wote wanaozungumza lugha ya Kiswahili. Leo tunapata kibali kingine cha kuweza kujifunza kipindi kingine kabisa na mwalimu mpya, lakini bila kupoteza muda ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study na ndipo tuweze kuanza kipindi chetu rasmi. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana dada Priska kwa ukaribisho, na nichukue nafasi kuwakaribisha wote ambao tumeweza kuingia kwa wakati katika kipindi chetu hiki cha Bible Study, kama kusema dada Priska, kinachohojiwa kwa hisani ya makanisa Umoja, makao makuu pale Dallas, Texas. Kanisa lipo pale ulipo kimtandao. Sheria zetu ni kama kawaida, hii ni Bible Study. Kwa hiyo tunategemea kwamba utakuwa na Biblia yako, aidha ni hard copy ama ni soft copy. Tunategemea kwamba utasikiliza kwa umakini kabisa na utapata nafasi ya kushirikiana nasi katika sehemu ya maswali na majibu ambayo itakuwa ni mwisho wa kipindi takriban dakika 40 kwa sasa. Sharti la pili ni kuendelea kwa shemasi. Tafadhali kamata ile flyer iliyokaribisha katika kipindi, uforward kwa wengine watatu popote pale duniani, kwa taarifa kwamba kipindi chako cha Bible Study lugha ya Kiswahili cha makanisa ya Umoja kipo. Now, kama uliangalia flyer zetu basi utafahamu kwamba kwa siku ya leo tuna somo jipya na ni mwalimu mpya, na utajirekebisha hapo, sio mwalimu mpya moja kwa moja katika madhabahu moja, na katika kipindi hiki kwa mwaka huu si mwalimu mpya tulikuwa naye kwenye kota ya kwanza, nakumbuka mwezi wa tatu, wakati kujifunza tofauti ya majaribu, adhabu, mapito, kujua kama ni kitu kimoja. Kwa hivyo ilikuwa ni sehemu ile tulifundishwa vizuri sana kwa mwezi wa tatu kama sikosei. Huyu si mwingine basi mtumishi wa Mungu Mchungaji John Kapipi kutoka pale Tanzania, Gospel Believers International Church ambayo iko pale Majohe, Mombasa yote moja. Kipindi kile mwezi wa tatu wakati tuko naye alitaarifu kwamba nyumbani kwake pamoja na mpenzi wake Margaret wana seti ya viumbe wengine kama watano hivi. Nakumbuka walikuwa ni seti ya mapacha wawili, wa kiume na wa kike, wa kiume na wa kike, na mmoja ambaye alikuwa ni pesa. Sasa wakati namkaribisha, kabla ya kufungua kipindi kwa sala, anaweza katudokeza kidogo tu kama kuna seti mpya ambayo imeweza kuongezeka katika wale matwins ama tuko jinsi tulivyokuwa last time. Lakini kipindi kipya kwa siku ya leo ni kipindi kingine ambacho na imani kabisa kwamba kitatusisimua na tutaweza kujifunza mengi na kuweza kutofautisha, kutuimarisha kuwa Wakristo wazuri zaidi. Kuomba, kuomboleza, kusali, dua, je, ni kitu kimoja? Je, ni vitu vinavyofanana? Je, ni vitu tofauti kabisa kabisa? Kuwa tayari kujifunza. Karibu mtumishi wa Mungu Mchungaji John Kapipi kutoka pale Dar es Salaam, Tanzania. Kama unazungumza, nafikiri upo katika mute, unmute pale *6, alama ya nyota nambari 6. Nimemwona online, so najua yupo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen. Karibu sana mtumishi.
Amen. Basi nichukue nafasi kuwasalimia wote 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 katika jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na pia nimshukuru Mungu kwamba amekuwa mwema na mwaminifu, hatimaye tena ameweza kutenda mambo makubwa, hata tumeweza kuwa pamoja tena kwenye kipindi hiki cha siku hii ya leo. Na kabla sijaweza kuendelea na sala ili tuweze kuanza kipindi chetu, basi niweze kujibu swali la mtumishi wa Mungu Brother Jerry kwamba bado hakuna seti nyingine, bado iko vile vile, ila tunawaombea tu wengine, Mungu awakumbuke ndio waweze kupata hizo seti pia. Kwetu sisi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hapo tulipofikia.
Amen, amen. Amen, amen.
Amen, amen. Na pia namshukuru Mungu kwamba niko nyumbani, niko Dar es Salaam. Basi leo Mungu amenisaidia sijatoka mikoa. Basi kabla ya kupoteza muda, ni tuweze kufunga kipindi kwa maombi, tuweze kuendelea na somo letu. Baba, katika jina la Yesu, ni neema nyingine tena ambayo imesimama mbele yetu, kwa sababu neema hiyo imetupa kuishi na imetupa kuyaona ambayo tumeyaona, na imetupa kuyasikia hayo ambayo tumeyasikia, imetupa kuyatenda hayo ambayo tumeyatenda, na imetupa kushinda hapo katika vita vilivyotokea mbele yetu. Na kwa sababu hiyo, e Bwana, tumekuja tena mbele zako katika siku hii ya leo na muda kama huu, katika tena kipindi kingine tena cha Bible Study, ili tuweze kujifunza neno lako. Maana ulisema neno la Kristo likae kwa wingi mioyoni mwetu, na ukasema kwamba tufanye bidii katika kusoma na kufundisha na kuonya na kufanya mambo kadha wa kadha bila ufalme wako. Na kuomba Roho Mtakatifu uliye mwalimu kuliko walimu wote uweze kuja sasa utusaidie na utuongoze kwenye somo hili tena, ili tuweze kutusaidia kutoa hatua fulani ambayo tumekuwa nayo katika maisha ya imani na kwenda katika safari nyingine tena ya maisha mengine ya imani yaliyo mbele. Naomba nikuombe Roho Mtakatifu uweze kwenda, usimame upande wetu, lakini pia nisimame kinyume na kila roho ya upinzani ambayo inaweza ikainuka kwa namna moja ama nyingine, na inyamazisha kimya katika jina la Yesu. Kila fikra ambayo sio yako inyamaze kimya, bali fikra yako tu ndio ipate kusimama na kuweza kuyatenda kwa utukufu wako Mungu, kupitia jina la uweza la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Amen, amen, amen,
Amen. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe tena, watumishi wa Mungu.
amen.
Amen. Basi twende moja kwa moja kwenye somo letu kama ambavyo tumeweza kuliona kwenye flyer, somo ambalo limebeba kichwa kinachosema kupi ni kuomba, kuomboleza, kusali na dua. Haya ni maneno ambayo yapo kwenye flyer yetu katika kichwa cha somo ambacho tunakwenda kujifunza katika siku hii ya leo. Kwa hiyo kuna mambo kama manne hivi yamewekwa hapo. Jambo la kwanza ni kuomba, jambo la pili ni kuomboleza, jambo la tatu ni kusali, na jambo la nne ni dua. Ya hizi ni aina nne, ninaziita ni aina nne za maombi kwa siku ya leo, japo ziko nyingine, kuna shukurani nayo pia imeongezwa hapo, hatujakuweka kwenye flyer yetu, lakini pia kuna maombezi nayo ni aina fulani tena, nayo haijawekwa hapo. Kwa hiyo ziko aina hizo za maombi ambazo tunatakiwa tuzifahamu katika safari yetu ama katika maisha yetu ya imani. Basi nianze sasa. Leo nitazungumzia mambo mawili kwa msaada wa Roho Mtakatifu, lakini Mungu akitupa nafasi wakati mwingine tutamalizia hayo mengine mawili, ili tuweze kupata muda wa watu kupata kuuliza maswali na kuweza kujifunza zaidi, kwa kuwa pia watumishi wa Mungu wapo wengi tu ambao wameshaingia kwenye kipindi. Tutaweza kuwa na wakati mzuri sana wa kuweza kuyafahamu haya kwa kina na kwa mapana, kwa kadri Roho Mtakatifu anavyoweza kwenda kutusaidia. Sasa nianze tu kwa kusema kwamba katika safari yetu ya imani au katika maisha ya imani, katika maisha ya mwamini yeyote, haya mambo manne ambayo tumeyaona hapo kwamba kuomba, kuomboleza, kusali na dua ni mambo ambayo yamezoeleka, ni mambo ambayo yamezoeleka sana sana. Yamezoeleka katika kuyatamka na wakati mwingine katika kuyaishi. Ni mambo ambayo tumekuwa tukiyasema, tumekuwa tukisema naenda kuomba, tumekuwa tukisema naenda kusali, tumekuwa tukisema mambo ya dua, tumekuwa tukisema habari ya kuomboleza. Ni vitu ambavyo vimezoeleka katika ndimi zetu au katika midomo yetu. Midomo yetu si migeni sana kwenye haya mambo, tumekuwa tukiyatamka sana sana. Lakini tunapokuwa tunayatamka haya mambo ukija kuyatazama kwa mayalivyo, unaona ni kwamba ni mambo ambayo yana lengo kuu moja. Unaona, japokuwa tunayatumia na tunayafahamu, lakini yana utofauti fulani. Yaani ni kama ni mamoja lakini yana tofauti. Labda nizungumze, ni mamoja lakini yana utofauti. Unaona, yana utofauti. Na utofauti unakujaje? Utofauti tunaotumia hasa ni katika kuongea ama kuyafundisha. Unaona, unapokuwa unaongea ama kuyafundisha, haya mambo yanakuwa yana utofauti fulani. Ijapokuwa sasa niongee, japokuwa haya mambo manne yamebeba lengo kuu moja. Yote haya lengo kuu ni moja, yaani yana lengo moja tu ambalo ni kumtukuza na kutambua ukuu wa Mungu. Yaani lengo ya haya mambo haya manne haya, kwamba kuomba, kuomboleza, kusali na dua, lengo ni moja, ni kumtukuza Mungu na kutambua ukuu wa Mungu. Yote haya chochote utakachokifanya kwa namna yoyote ile utakayokuwa umebeba wewe, tafasiri yako yote utakayokuwa ulionayo wewe, au utakachokuwa unafanya kwa ajili ya haya mambo, kama utayatumia yote manne ama moja, lakini lazima ujue kwamba lengo ni moja tu, kwamba utakuwa unamwadhimisha Mungu, unamtukuza Mungu, unamsifu Mungu, na wakati huo huo ukiutambua ukuu wake. Unaona kwamba huyu ni Mungu mkuu, na ndio maana namuendea, ndio maana namsogelea kwa namna hii ya kuomba, ya kusali, au ya kuomboleza, au ya dua, namuendea kwa sababu yeye ni mwenye ukuu na ni mwenye nguvu zaidi. Ndio maana ninaamua nimwendee kwa namna hiyo, kwa sababu hakuna mwingine mwenye nguvu kuliko yeye, hakuna mwenye uwezo kuliko yeye, hakuna aliyetukuka kuliko yeye, hakuna mwenye heshima kuliko yeye. Ni yeye peke yake ambaye amesimama katika hicho kipengele. Sasa niende moja kwa moja leo na kuanza jambo la kwanza kabisa, kama ambavyo sifa yetu imeongea, imesema kupi ni kuomba, kuomboleza, kusali na dua. Sasa leo nitazungumzia kuomba na kuomboleza. Sasa nianze na kuomba. Kupi ni kuomba? Kupi ni kuomba? Nianzie hapo kwanza. Sasa nianze na hili neno kuomba. Hii ndiyo topic nilivyosema mimi. Kuomba, mimi nimesema hii ndiyo topic ngumu sana katika maisha ya mwamini, hasa ukiiweka katika matendo na si maneno. Watumishi wa Mungu mnaonisikiliza, kuomba ndiyo topic, mimi nimesema hivi, ngumu sana sana katika maisha ya mwamini yoyote. Hasa inakuwa ugumu wako unakujaje? Hasa ukiiweka hii topic katika matendo na si maneno. Unaona kuna utofauti sana kwenye maneno. Kuongea kwamba kuomba neno, kulitamka neno kuomba kwenye maneno ni rahisi sana. Kulitamka neno kuomba ni rahisi sana. Tuombe, kufundisha namna ya kwamba jamani, nafundisha, umekaa kama hivi mimi ninavyofundisha leo, una kalamu, unatoa nani maelezo yako, kwamba unatoa mifano, yule aliomba, yule alifanyaje, alifanyaje. Ni topic ni rahisi sana kwa namna hiyo, lakini kutoka kwenye nadharia sasa uweze kuingia kwenye matendo sasa, kwamba ngoja sasa niingie kwenye matendo ya kuomba. Hapa ndio pagumu sana, hapa ndipo pagumu mno, ambako wengi tunashindwa, wengi tunashindwa, wengi tunashindwa. Na sio sisi tu, hata nyakati za Biblia tunashindwa hapa. Na kama tunakumbuka kwamba hata wakati Yesu Kristo alipokuwa anawachukua wanafunzi wake kwenda kule Getsemane kuomba, nadhani unaona kilichotokea. Akawaambia kwamba kaeni hapa muombe pamoja nami. Unaona, kaeni hapa muombe pamoja nami. Ndugu zangu, Yesu alipokuja kurudi kwenye kundi la wale ndugu, aliwakuta wote wamelala, mpaka anawauliza, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Unaona, anasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Ombeni msije mkaingia majaribuni. Kwa pale sasa Yesu sasa alikuwa amewatoa kwenye nadharia, anataka awaingize hawa watumishi wa Mungu, mitume hawa, kwenye vitendo sasa, kwenye matendo. Lile tendo la kuomba sasa liwe kwenye matendo sasa, sio kwenye maneno. Hapo ndipo niliposema kwamba ni topiki ngumu sana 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 mno, na si topic kwamba inaowashinda waumini tu wa kawaida. Ndugu zangu, topiki hii hata watumishi wa Mungu, wachungaji wengi, maaskofu wengi, mitume na manabii wengi, ni kwamba tendo hili la kuomba huwa linakuwa gumu sana sana. Yaani kumwambia mtu aingie kwenye maombi, maana haya maombi yana namna nyingi. Unaweza ukaambiwa na Mungu ingia kwenye maombi, lakini uache chakula kwa muda fulani. Hapa ndipo pagumu sana. Mtu anawaza ninawezaje kusurvive kwa siku kadhaa bila kula chakula, niwe kwenye maombi. Hapo ndio topic ambayo nimesema ni ngumu sana. Sasa namba moja nilivyoieleza mimi, namba moja nimeandika vipengele kama viwili. Kipengele cha kwanza kabisa nimesema ya kwamba hakuna awezaye kuomba bila kuwezeshwa na nguvu kutoka juu. Ndio maana nikasema hii ni topic ngumu. Kwa hali ya kawaida huwezi, kwa sababu hakuna anayeweza kuomba, hakuna awezaye kuomba kwenye kipengele cha kuomba bila kuwezeshwa kutoka juu. Mpaka upate uwezo fulani kutoka juu ndio utaweza kuenda kwenye maombi. Lakini bila uwezo huu hutoweza kwenye hii topiki ya kuomba, hutaweza, hautaweza kabisa. Unaona? Sasa tuangalie maandiko yatuthibitishie jambo hili. Naomba tufungue Biblia zetu, watumishi wa Mungu, kwenye kitabu kile cha Warumi, Warumi sura ya 8 na mstari wa 26. Tuangalie Warumi sura ya 8 na mstari wa 26. Ya, kama kuna mtu yuko na Biblia ambaye anatusikiliza vizuri kabisa na yuko mahali pazuri, ninaomba atusomee Warumi sura ya 8 na mstari wa 26. Bwana Yesu asifiwe.
Nikaribishe mtu yeyote ambaye katika mzuri. Amen. Endelea Brother Jimmy.
Unasikika, unasikika, unasikika.
Amen. Unasikika vizuri sasa, endelea.
Au nisome?
Endelea, endelea.
Endelee. All right.
Ndio.
Warumi sura ya 8 mstari wa 26.
Ndiyo.
Nitasoma katika jina la Bwana. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi inavyopaswa, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe tena, kanisa la Mungu.
Amen.
Amen.
Amen. Unaona maandiko yanavyotuambia sasa. Maandiko yanaanza kuthibitisha kile ambacho tunajifunza leo kuhusu topiki ya kuomba. Mimi nikasema hakuna aweze kuomba bila kuwezeshwa na nguvu kutoka juu. Sasa hapa Mtume Paulo kwenye kitabu cha Warumi anazungumza, anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Unaona kwa nini? Kwa sababu tayari Roho Mtakatifu anatuthibitisha kwenye hili andiko ya kwamba sisi wanadamu wenye asili ya mwili tuliobeba mwili huu wa nyama ni kwamba tuna udhaifu. Tuna udhaifu, kila mmoja wetu ana udhaifu. Sasa kwa sababu ya ule udhaifu tulio nao unatufanya tusiwe na uwezo wa kuomba vile inavyotupasa kuomba. Kumbe tunaomba lakini si vile inavyopasa. Naomba nieleweke hapo kwamba tunafanya maombi na tumekuwa tukifanya maombi lakini sivyo vile inavyopasa. Sasa ndio maana Roho wa Mungu sasa inabidi aingilie kati ili atusaidie ule udhaifu tulio nao unaotufanya tusiombe inavyopasa, ili yeye ndo aingie kuomba. Ndo anasema Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua, unaona, kusikoweza kutamkwa. Ndio maana unapoingia kwenye somo hili au kwenye matendo ya kuomba, unaona, na ukiwa una Roho wa Mungu kule ndani, unakuta sasa yule Roho wa Mungu sasa ndiye ambaye anakusaidia wewe sasa, anaanza kuomba kwa niaba yako kwa kuwa uko kule ndani. Halafu kule kuomba kwa ule Roho Mtakatifu ndiko kuna kutoa kwenye hali fulani ya mwili, unaingia kwenye viwango vingine katika ulimwengu wa roho ambavyo hata huwezi wewe mwenyewe kuelewa. Unaona, kwa sababu yeye ndiye anayeomba, anaugua kwa namna ambavyo wewe huwezi, yani anajieleza mbele za Mungu katika kiwango ambacho wewe katika hali ya mwili ulionao na nyama ulizonazo usingeweza kuomba.
Unaona, usingeweza kabisa kuomba, ila Roho Mtakatifu ndiye ambaye anatuombea sisi kwa kuugua kusikoweza kutamkwa kabisa. Roho Mtakatifu ndiye ametuombea. Kwa hiyo bila Roho Mtakatifu, watumishi wa Mungu, nilizungumza kwamba somo la maombi bila Roho Mtakatifu, somo la maombi ni somo ambalo ni gumu sana, ni somo ambalo ni gumu sana. Huwezi kwa namna yoyote ile, ni gumu mno, ni mpaka Roho Mtakatifu mwenyewe aingie kati, aje akutie nguvu. Ndio maana Yesu katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza, unaona, na mstari ule wa 8 aliwaambia, lakini mtapokea nguvu. Unaona, mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Unaona, akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Alijua kabisa kwamba bila Roho Mtakatifu hawataweza kuomba, hawataweza kufanya mambo ya Mungu vile inavyopaswa, ila Roho wa Mungu peke yake ndiye atakwenda kuwasaidia. Naomba twende kwenye kitabu cha Luka. Msomaji, naomba unisomee Luka sura ya kwanza ya 4. Luka sura ya 4 na mstari wa kwanza. Luka sura ya 4, Luka na mstari ule wa kwanza. Naomba unisomee mtumishi wa Mungu.
Luka mlango wa 4 mstari wa kwanza. Tuna katika jina la Bwana.
Ndiyo.
Naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani.
Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Bwana. Napenda sana sana.
Amen.
Unaona? Sasa angalia na Yesu mwenyewe. Nadhani wote tunafahamu kabisa kwamba Kristo Yesu alikuwa ni 100% ni binadamu, lakini pia 100% alikuwa ni Mungu. Sasa katika ule 100% wake wa kibinadamu uliobeba mwili na nyama na damu, unaona, na vitu vingine mbalimbali ambavyo alikuwa navyo katika mwili, ni kwamba alikuwa anatakiwa aende kwenye maombi, alitakiwa awe na muda wa kuomba kwa muda wa siku 40. Unaona, ndugu zangu watumishi wa Bwana, Yesu hakukurupuka. Someni maandiko vizuri. Akiwa na umri wa mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitano, miaka 10, miaka 20, miaka 25, unaona, na kuendelea hapo 28 na kadhalika. Hatuoni kwenye Biblia, wataalamu wa Biblia wapo, walimu wa Biblia wanajua, wanatheolojia wapo, hatuoni mahali kokote, unaona, chini ya hapa kwamba Yesu Kristo aliingia kwenye maombi ya kufunga. Mimi sioni hata ya wiki moja, ya wiki mbili, ya wiki tatu, sipaoni kabisa kwamba ameingia kwenye maombi amefunga, wala hapajaandikwa, hapajarekodiwa kabisa kwamba aliingia akaenda kufunga na kaomba. Hapana, tunaona hapa. Unaona ni kwa nini hapa? Ni kwamba alisubiri mpaka mwenye uwezo wa kuomba, mwenye ile nguvu, mwenye ile power, mwenye yale maarifa, mwenye ule ujuzi wa kuomba amshukie. Na alivyoshukiwa na Roho Mtakatifu pale alipokuwa amebatizwa Yordani, Roho wa Mungu ndo anamchukua sasa. Hapa tunaanza kuona kwa mara ya kwanza ndo anampeleka kwenye safari ndefu ya maombi ya siku 40 mchana na usiku. Na ndio maana alisurvive, hakuweza kufa, aliishi, hakuweza kufa. Lakini leo hii kujipeleka siku 40, mpendwa unayonisikiliza, usijipeleke, usifuate tu watu sema sasa na mimi naingia kwenye maombi, ngoja na mimi nikaombe kama Yesu aliomba siku 40. Ndugu yangu, usitafutie shida baadaye. Umeona, usitafutie shida baadaye, kwa sababu wewe umeuvaa mwili. Lakini kama Roho wa Mungu amekuongoza na amekusemesha uingie kwenye maombi ya siku 40 na amekupa sababu yoyote ya kuingia kwenye hayo maombi, nataka nikuambie nenda, na utaomba zaidi hata ya siku 40, na utaishi na utakuwa na nguvu, na kwa sababu sio wewe utakayekuwa unafanya ile kazi, atakuwa ni yeye mwenyewe Roho Mtakatifu. Yeye mwenyewe Roho Mtakatifu ndio atakuwa kule ndani anaomba, anakusaidia na atafanya kila kitu. Ndicho alichokifanya kwa Yesu. Yesu aliongozwa na Roho. Unaona, muda wa siku 40 aliongozwa na Roho muda wa siku 40, akawa anaomba. Na katika kule kuomba, mstari wa pili anasema alikuwa akijaribiwa, unaona, na Ibilisi. Na siku hizo anaona akijaribiwa na nani? Na Ibilisi. Unaona, na siku hizo alikuwa hali kitu. Unaona, hata zilipotimia aliona njaa. Ona maajabu sasa. Ina maana kwamba yani muda wote wakati yuko pale Yesu alikuwa hali kitu, Na kwa kuwa alikuwa hali kitu, ina maana alikuwa hasikii njaa. Biblia inasema zilipotimia, yani zilipotimia zile siku 40 zilipoisha, ndo akaona njaa. Na kabla hazijaisha alikuwa haoni njaa. Kwa nini alikuwa haoni njaa? Kwa sababu ile misheni ilikuwa sio yake, alikuwa amefunikwa. Yule aliyempeleka alikuwa amemfunika. Ziko nguvu za Mungu zimemfunika, zilikuwa zinamwezesha kuomba, zinamsaidia kuomba, na zilikuwa zinajua aombe nini kwa wakati gani. Alikuwa aliombea safari yake yote ya utumishi wake tangu mwanzo mpaka mwisho, mpaka nafufuka, mpaka na paa, yote alikuwa anaviombea vitu hivi. Ndio maana ukisoma Biblia vizuri, wale wanatheolojia, baada ya hapa hatuoni tena mahali pengine kwamba Yesu alienda kuomba tena siku 40, bali alikuwa anaomba tu maombi yale ya kawaida, ataenda mlimani, atafunga, atalala, atarudi usiku, atakesha, lakini sio kama hivi tena kwa muda wa siku 40. Kuna tayari kazi ilikuwa imekamilika kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nikasema ya kwamba kuomba bila nguvu za Mungu, bila kuwezeshwa, ni jambo gumu sana ambalo huwa haliwezekani kwa namna ya kibinadamu. Tunahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Jambo la pili, jambo la kwanza nimesema hakuna uwezaye kuomba bila kuwezeshwa na nguvu. Tumeona Yesu mwenyewe aliwezeshwa, Bwana wetu Yesu, lakini pia tumeona katika Warumi tunaambiwa kabisa kwamba ni mpaka Roho wa Mungu aje. Na Roho wa Mungu akiingia ndani ya mtu, hata wewe mwenyewe unafahamu tunapokuwa tunaomba, kuna saa ukiingia kwenye maombi, halafu kuna saa unakuta kwamba umeingia wewe kama wewe, lakini kuna saa unashangaa ndani ya yale maombi Roho Mtakatifu anaingilia kati. Roho Mtakatifu akiingilia kati, hata unausikia ulimi wako unaanza kuona mpaka ile atmosphere yako imechange kabisa. Unaanza kuona unaingia kwenye realm of spirit, unaanza kuona yani uwepesi fulani wa maombi unaanza kutokea. Yani hakuna struggle ya aina yoyote, kwa sababu tayari Roho Mtakatifu anakuwa ameingia, anaanza kukupatia mahitaji mbalimbali. Ulikuwa umepanga ya kwako, unashangaa unapewa na mengine na mengine na mengine, na unakuja kushangaa kama ni sali moja, unaona kama ilikuwa dakika kama 10 tu umetumia. Kwa sababu gani? Alikuwepo Roho Mtakatifu. Lakini ukiingia kwenye maombi ukasema naenda kuomba saa moja, halafu Roho wa Mungu akawa hayuko hapo, nataka nikwambie utaona ugumu usio wa kawaida. Utaona mbingu ni kavu, kila kitu unaona kama hakiendi, kama vile yani huelewi chochote kinachoendelea, na hautaweza kwenda kumaliza. Lakini akitoka yeye mwenyewe akiingia Roho Mtakatifu, dakika 10, saa moja, masaa mawili, masaa matatu, utaiona kama ni muda mchache sana ambao umeutumia, kwa kuwa Roho Mtakatifu anakuweko yuko hapo. Lakini tuingie kwenye jambo la pili. Jambo la pili nimeliweka katika namna hii ya kwamba kuomba kunahitaji darasa. Jamani, kuomba kunahitaji darasa. Nimeliweka hivyo, kuomba kunahitaji darasa, nikiwa namaanisha kwamba kuomba ndio topiki pekee ambayo inahitaji kufundishwa. Inahitaji kufundishwa. Mimi nimekuwa nikisoma sana Biblia na nimekuwa nikiangalia na tukienda kwenye vyuo vya Biblia tumekuwa tukifundishwa topiki nyingi, lakini moja katika topic ambazo tumekuwa tukifundishwa vyuo vya Biblia ambayo imekuwa ni famous sana imekuwa ni kuhubiri. Tumekuwa tukifundishwa sana namna ya kuhubiri, kwamba mhubiri ahubiri vipi na kadhalika na kadhalika. Lakini ukiangalia maandiko matakatifu, mimi sioni mahali katika maandiko matakatifu watu wanaomba kufundishwa kuhubiri, lakini ninaona tu wanafunzi wa Yesu wakitaka kufundishwa kuomba. Ndio topiki ambayo mimi ninaiona, wakitaka kufundishwa kuomba. Kwa nini waliomba? Kwa sababu ni topiki ngumu. Msomaji, naomba unisomee Luka sura ya 11 na mstari wa kwanza. Luka sura ya 11 na mstari wa kwanza.
Luka mlango wa 11 mstari wa kwanza. Luka mtakatifu mlango wa 11 mstari wa kwanza. Nasoma kwa jina la Bwana. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja kati ya wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona, tunaliona sasa tena hii topic kama nilivyokuambia kwamba topic ya maombi ni topic ambayo wanafunzi waliomba kufundishwa, maanake waliomba msaada. Kama nilivyosema, ni topic ambayo ni ngumu. Kwa hiyo ili kuiweza hii topic unahitaji pia kufundishwa. Kwa hiyo ni muhimu sana ni waombe watumishi wa Mungu, tunaposikia kuna semina labda za maombi, semina mbalimbali, ni muhimu twende kwenye zile semina. Tukipata nafasi kuzihudhuria, Tutakutana na walimu mbalimbali, na Mungu amewapa karama watu vipaji kwa namna mbalimbali. Kuna mtu anaweza akakufundisha akafundisha topic ya kuomba na ukaielewa, ikakutoa kwenye hatua fulani uliyokuwa nayo ya maombi na kwenda kwenye hatua nyingine. Kwa sababu gani? Ni topiki ambayo hata wanafunzi wa Yesu waliomba msaada. Kwa nini waliomba msaada? Tumesoma pale juu ya kwamba walimuona Yesu akiomba. Umeona, walikuwa pamoja naye, ina maana ni Yesu. Yesu alipokuwa mahala, unaona, fulani akiomba, unaona, kwa maana walikuwa pale wamezunguka, wanamuona anaomba. Sasa vile walivyomuona akiomba, waliona utofauti sana na vile ambavyo wao walikuwa wakiomba. Maana kuna namna ambavyo wao walikuwa wakiomba na kuna namna ambavyo walimuona Yesu anaomba. Baada ya kutoka pale, ikabidi wamuombe msaada, wakamwambia tunaomba utufundishe na sisi. Kwa maana Yohana aliwafundisha wanafunzi wake, na kama tunavyojua kwamba baadhi ya wanafunzi wa Yesu walikuwa ni wanafunzi wa Yohana, kwa walimwacha Yohana wakaja kwa Yesu. Kwa ina maana kuna namna walikuwa walishafundishwa na Yohana namna ya kuomba. Sasa walivyomuona Yesu akiomba, wakaona kuna utofauti kidogo. Na labda nielezee hii utofauti wake ulikuwaje. Mungu alinipa kufahamu hapa kwa nini walimuuliza. Labda nipaseme kwa kidogo sana afu niweze kuendelea. Ni kwamba Yohana wakati anaomba, naomba muelewe kwamba Yohana alikuwa anaomba kama ambavyo baba zetu wa imani waliomtangulia walikuwa wanaomba. Ambao baba zetu hawa wa imani walikuwa wanaombaje? Wote tulikuwa tunaomba, ukisoma Biblia walikuwa wanasema Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Kwa kwenye maombi yao lazima walikuwa wanaweka hiyo kwamba Mungu wa Ibrahimu, wafunge maombi kwa namna hiyo, na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Walikuwa wanaomba hiyo, ndio ilikuwa torati nzima, walikuwa wanaomba kwa namna hiyo. Lakini Yesu Kristo wakati anaomba, ndugu zangu wapendwa, yeye hakusema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka wala wa Yakobo. Yesu hakumtamka maneno. Na ndio maana walivyomuona wakaona, mbona yeye hasemi kama hawa wengine? Ina maana mbona hatamki haya maneno? Ina maana huyu ni mtu wa namna gani? Tunaomba tusaidie atufundishe hapo. Na ndio maana ukiangalia sasa alivyowafundisha, aliwaambia ninyi msalipo semeni hivi. Unaona alitofautisha kidogo. Hakusema tena Ibrahimu, Isaka wa Yakobo. Akasema semeni Baba yetu uliye mbinguni. Kwa Yesu ndiye aliyekuja kumfunua Mungu kama Baba. Wale walikuwa wanasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo. Ila Yesu hakusema Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo. Yesu alikuwa anasema Baba. Unaona, yeye alimuita Mungu Baba. Ndio maana alipowafundisha naye akawaambia, akawafundisha pale pale alivyokuwa anafanya yeye, semeni Baba yetu uliye mbinguni. Unaona, kwa akaanzia pale, jina lako litukuzwe. Ndio tukapata ile topic pale ambayo nakumbuka mtumishi wa Mungu baba yetu mbeba maono Absalomu Nasua, nakumbuka kuna kipindi alifundisha hii topic. Nakumbuka sana, nilikuwa naifuatilia wakati nafundisha. Alitufundisha sana hii sala hii. Unaona, alifundisha sasa tunapata maelezo, mimi nilikuwa naeleza tu hapo. Yesu hakuzungumza Ibrahimu, Isaka na Yakobo hapo. Yeye alimleta moja kwa moja kama baba. Ndio kilichokuwa kimewachanganya. Kwa wakaomba kufundishwa, ndio maana wakapata muongozo huu, wakapata muhtasari huu wa maombi tunaokuta pale. Wakaanza kuelezwa, ombeni hivi sasa. Unaona, kumbe kuomba ni chuo, kuomba ni darasa, kuomba ni topic ni ambayo unatakiwa ukae darasani ufundishwe. Hivi hivi ni ngumu, watumishi wa Bwana, ni ngumu sana. Ndio baadaye utafika mahali utaanza kulaumu, mbona mimi havieleweki? Utalaumu sana na utasema unaoweza kuyasema, lakini nataka nikwambie kwamba kuomba kunahitaji msaada kutoka juu na kuomba kunahitaji uingie darasani. Vitu viwili, unahitaji msaada kutoka juu mbinguni, lakini pia unahitaji utenge muda ili uweze kuingia darasani, uweze kufundishwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba niende kwenye kipengele cha pili kwa siku ya leo ambacho nitakimalizia hapo. Naomba twende kwenye kupi ni kuomboleza. Maana ilikuwa kupi ni kuomba, kuomboleza, kusali na dua. Nikasema leo tutazungumza mawili tu, kuomba na kuomboleza. Sasa kuomba kumechukua muda kwa sababu ni topic pana, nimeielezea hapo, ninahitaji msaada mkubwa sana. Sasa niingie kwenye kuomboleza. Kuomboleza. Kupi ni kuomboleza? Kuomboleza hili ni tendo, hili lilikuwa ni tendo, hili lenyewe liko rahisi sana. Hili lilikuwa ni tendo la kuonyesha huzuni. Yaani kuomboleza ni tendo la kuonyesha huzuni pale jambo lisilo la kawaida likitokea. Jambo lisilo la kawaida likitokea. Kwenye Biblia ilikuwa kama kukitokea msiba wa mtu, watu walikuwa wakiomboleza. Lakini pia kwenye Biblia kama ikitokea mtu ameiacha njia ya Bwana, Bado pia wale watumishi waliokuwa na ufahamu mpana walikuwa wanaomboleza pia. Unaona, kuomboleza lenyewe ni topic, ni jambo ambalo linaeleweka kwamba ni tendo limetokea ambalo sio la kawaida, basi watu walikuwa wanaomboleza. Kwa lugha nyingine, watu walikuwa wanalia. Lilikuwa linaleta huzuni, linaleta machozi, linaleta hali fulani ambayo sio nzuri. Sasa msomaji, tuangalie maandiko haya, yatatusaidia kwenye mwongozo tuweze kuona ili jambo la kuomboleza. Samueli wa pili sura ya kwanza mstari ule wa 12, alafu utaruka utasoma na mstari wa 17. Samueli wa pili sura ya kwanza utasoma mstari wa 12, alafu utaruka utaenda mstari wa 17. Karibu msomaji.
Amen, amen. Nitasoma katika jina la Bwana. Samueli wa pili mlango wa kwanza mstari wa 12. Wakaomboleza, wakalia, wakafunga hata jioni kwa ajili ya Sauli na kwa ajili ya Yonathani mwanaye na kwa ajili ya watu wa Bwana, kwa ajili ya watu wa Bwana na nyumba, kwa ajili ya nyumba ya Israeli, kwa sababu wameanguka kwa upanga.
Amen.
Mstari wa 17.
Amen.
Basi Daudi akamwomboleza Sauli na Yonathani mwanaye maombolezo
Yeah.
haya. Amen.
Amen. Unaona, watu wakaomboleza. Katika kuomboleza, mstari wa 12 waliamua kulia. Walipolia hawakuishia hapo, wakaamua na kusali. Unaona, yani wakafunga na kufunga, kutokula chakula hata jioni. Kwa nini? Walikuwa wanamuombolezea Yonathani na Sauli kwa sababu na ya watu wa Bwana na kwa ajili ya nyumba ya Israeli, kwa sababu wameanguka kwa upanga. Kwa hiyo pia muombolezaji yoyote, labda nimzungumze muombolezaji, ni mtu ambaye pia ana moyo wa Mungu, ni mtu ambaye pia ana moyo fulani wa Mungu. Kwa sababu ukiangalia Daudi hapa alikuwa kwa lugha kawaida, katika maisha yetu ya kawaida alikuwa hana sababu ya kuombolezea Sauli, kwa maana alikuwa ni adui yake. Lakini Daudi kwa sababu alikuwa na moyo wa Mungu hakuhesabu mabaya, hakusema mabaya, bado alimtambua na kumheshimu ni mtumishi wa Mungu. Alitambua agano alilokuwa nalo pamoja na Yonathani. Kwa Daudi akaingia kuomboleza. Mstari wa 17 anasema Daudi akamwombolezea Sauli na Yonathani mwanaye maombolezo haya. Ndo anaanza kuyataja, akaanza kuzungumza vitu vingi sana. Aliongea mambo mengi, ukiyasoma yale maombolezo, na ukipata muda ukiyasome yale maneno, na ukiyasoma haya maneno kama ni mtu wa Mungu kabisa, roho wa Mungu yuko ndani, yatakusaidia hata unapomwona adui yako ameanguka, utaomboleza, hautacheka, hautacheka. Unaona, hautacheka, utaomboleza. Ni kitu fulani ambacho kilinigusa sana. Daudi alikuwa na moyo wa kipekee. Kwa hiyo maombolezo ni kulia, inasababishwa na kitu kimetokea ambacho sio cha chenye kufurahisha katika jamii, basi kinatokea. Naomba utusome mtumishi wa Mungu Mwanzo 50, Mwanzo mlango wa 50, sura ya 50 mstari wa 9 hadi wa 10.
Mwanzo mlango 50 mstari wa 9 na wa 10.
Mwanzo ndio.
Nitasoma katika jina la Bwana. Kisha wakaenda pamoja naye wapanda farasi na magari, wakawa jeshi kubwa sana.
Amen.
Wakaja mpaka sakafu ya Atadi iliyo ng'ambo ya Yordan, wakaomboleza huko maombolezo makuu mazito sana. Akafanya matanga ya babaye siku ya saba. Amen.
Amen. Umeona? Wakaomboleza. Huyu alikuwa ni Yusufu pamoja na ndugu zake, walikuwa wanafanya kwa ajili ya baba yao, walikuwa wanafanya kwa ajili ya baba yao. Umeona? Walikuwa wanafanya kwa ajili ya baba yao Yakobo, alikuwa amelala, wakaomboleza maombolezo makuu sana. Umeona? Maombolezo makuu sana. Naomba unisomee Matendo ya Mitume sura ya 8. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Matendo ya Mitume mlango wa 8 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Ndio.
Soma katika jina la Bwana. Siku ile kukatukia adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Israeli, katika Yerusalemu. Wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume.
Ndio.
Watu wataua wakamzika Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu. Sauli akaliharibu kanisa, akaingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani.
Ndio.
Amen.
Amen. Unaona, tukiangalia ule mstari wa pili unatueleza vizuri. Unasema watu wataua wakamzika Stefano, halafu wakamfanyia maombolezo makuu. Kwa hiyo kuomboleza ni tendo ambalo linafanywa na mtu kwa sababu ya tukio fulani ambalo sio la kufurahisha limetokea katikati ya jamii fulani au ya familia fulani. Nikasema kwamba walifanya maombolezo kwa ajili ya msiba, lakini pia watu walifanya maombolezo kwa ajili ya mtu aliyeziacha njia za Bwana. Umeona, mtu aliyeziacha njia za Bwana, basi pia waliweza kufanya maombolezo. Unaona, waliweza kufanya maombolezo. Mtu ameacha njia, maombolezo yalikuwa yanafanyika. Na mtu ambaye alikuwa pia kumetokea msiba, basi maombolezo yalikuwa yanafanyika pia. Kwa hiyo hiki ni kitendo ambacho kilisababisha hata kitabu kile cha maombolezo cha Yeremia kikaandikwa. Yeremia alikuwa anaelezea maombolezo ya taifa la Israeli, alikuwa analiombolezea taifa la Israeli kwa sababu lilikuwa limeacha njia ya Bwana na ghadhabu ya Mungu ikawa imetangazwa tayari kwa ajili ya kuweza kutokea katika lile taifa. Ndio maana akawa anaomboleza, kikaandikwa kile kitabu, mambo mengi sana. Kwa hiyo tukipata muda ukajaribu kuangalia na kusoma pale. Kwa hiyo tukija kwenye ile topiki, kupi ni kuomba, kupi ni kuomboleza, kupi ni kusali na kupi ni dua. Basi katika siku ya leo kwa sababu ya muda pia naomba mimi nisimamie hapa kwenye mambo haya, kuomba na kuomboleza. Tumeona kuomba, nimesema ni topic ngumu sana ambayo nimesema mambo kwa pointi mbili, huwezi bila kuwezeshwa na Mungu. Lakini pia pointi ya pili ni kwamba ni lazima uingie darasani ili uweze kuwa mwombaji mzuri sana. Omba upate nguvu za Roho Mtakatifu, lakini pia jitahidi uende darasani kwenye mafundisho, ufundishwe namna kuomba. Topic ngumu sana. Kuomboleza, hiyo ni kitu ambacho hata usipoambiwa, ukifiwa tu na mtu utaomboleza tu. Mimi juzi nimefiwa na mama, nilikuta unalia, tunaomboleza tu, tunaimba nyimbo, nafanya mbalimbali, ni maombolezo, tunamuombolezea mama ameondoka duniani, na tumekuwa tukifanya hivyo. Basi baada ya kusema hivi, nikiangalia tangu tumeanza mpaka sasa nina dakika 45. Acha niache zilizobaki kwa ajili ya maswali na mengine ambayo yatakuwepo mbele. Mungu aliye juu sana, Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, atubariki wote. Amen, amen, amen. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Mchungaji John Kapipi kwa kuweza kutuanzisha kipindi vizuri kabisa. Kwa wale ambao tumeingia kwa kuchelewa, haya ni Bible Study ya lugha ya Kiswahili kwa makanisa Umoja. Somo jipya hili kwa siku ya leo ni swali: kupi ni kuomba, kupi ni kuomboleza, kupi ni kusali, ipi ni dua? Sehemu ya kwanza ndio hiyo ambayo tumejifunza siku ya leo, kupi ni kuomba na kupi ni kuomboleza. Na imani tumeweza kujisikia mengi na tumeweza kujifunza vizuri kabisa. Basi nichukue nafasi hii tuingie katika sehemu maswali na majibu kama kawaida kipindi hiki. Kwa hivi sasa laini yako ipo katika mute. Tafadhali bonyeza alama ya nyota nambari 6 itakutoa katika mute. Jina la kwanza na pale ulipo, tuna imani kabisa kwa maswali lako unaweza ukaliuliza vizuri kwa kueleweka ndani ya dakika 3. Atakayejibu kama tutakuwa ni mwalimu mwingine, dakika 1 upendeleo. Karibu tuwe katika sehemu maswali na majibu. Naam, ruksa kuwa wa kwanza, usibabaike, bonyeza alama nyota nambari 6. Karibu. Kama yupo anayezungumza na sija kwa acknowledge, inamaanisha kwamba husikiki. Angalia tena simu yako, unahitaji kubonyeza kwanza alama ya nyota nambari 6 suffix. Mara moja tu utakuwa hewani. Karibu. Kama huna swali, inawezekana una la kuchangia. Haiwezekani ukasikiza kipindi kama hiki kwa dakika zote hizi na usipate kufungua laini yako.
Naam, nakusikia kwa mbali mtumishi wa Mungu Mchungaji Magesho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu.
Amen. Asante sana, nashukuru sana mtumishi wa Mungu kwa kipindi kizuri cha maombi, kuwekea msingi kidogo kwa tunakuelekea, lakini pia nashukuru Mungu kwa ajili ya Bible Study. Mimi nilikuwa kwanza ninataka tu nichangie hapo, nilikuwa na swali kwamba mtumishi anaposema kwamba kuomba ni kitu ni kigumu, na kumbaliana na yeye 100%. Maana hata ukijaribu kuangalia tu wapendwa kwa kawaida, wewe itisha maombi, angalia ni wangapi wanaokuja, lakini itisha kitu kingine, angalia ni wangapi watakaokuja kwenye hiyo. Yaani ni rahisi sana kwa watu kwenda kwenye Bible study kuliko kwenda kwenye maombi, sababu maombi ni vita, na kama mtumishi alivyosema ni so true, unahitaji kuwa empowered na Roho wa Mungu. Na hata kwa wale ambao wanakuwaga empowered na Roho wa Mungu, wakati mwingine hata mimi mwenyewe kuna kipindi mwingine yani hata ukiwa na ile Roho wa Mungu, yani kuna ile struggle fulani ambapo inabidi mwili uweze kuovercome na nafsi uweze kuconnect na Roho wa Mungu. Na wakati mwingine yani ili Roho wa Mungu apate nafasi, yani inabidi hata yani uamue katika nafsi yako yani kwamba man, yani hapa nitang'ang'ana, nitapigana. The moment unapofanya hivyo, inampa pia Roho wa Mungu nafasi ya kukuwezesha. Kwa maana nyingine, yani labda niseme hivi, Roho wa Mungu hata kulazimisha kuomba. Unajua mtumishi anasema kwamba yani inahitaji nguvu za kuomba. Mtu anaweza akasingizia akasema, mimi siwezi kuomba kwa sababu Roho wa Mungu hajanipa nguvu. Lakini wewe ndio unaye initiate. Ukisha initiate, Roho wa Mungu sasa ndio ana empower hapo. Kwa hiyo kwa kweli yani hapo, yes, we need to rely kila siku Roho wa Mungu, tumuombe atupe nguvu ya kuomba. Tunakuja katika swali, mtumishi wa Mungu, tofauti ya kuomba kila siku na kuomboleza. Je, swali langu, mtumishi wa Mungu, inapokuja katika ulimwengu wa kiroho kuna tofauti gani? Niseme yani, najaribu kuweka swali langu uweze kunielewa, yani kwa Mungu au katika ulimwengu wa kiroho, yani kuna tofauti yoyote au kuna kitu ambacho kinatendeka ndani ya yule mtu anapoomba ambacho ni cha tofauti na anapoomboleza? Kama nimeeleweka? Amen.
Amen, amen. Swali zuri kabisa, nafikiri umeeleweka vizuri. Niingie moja kwa moja kwa Mchungaji Kapipi kama katika nafasi nzuri, karibu.
Amen. Kwanza ni mshukuru Mungu kwa ajili ya Pastor Mangesho. Mungu akubariki sana, pia hata kwa changizo ambalo umeweza kuliongezea pale ya kwenye swala la kuomba. Ya sasa tukija kwenye hilo swali lake la tofauti katika roho, katika ulimwengu wa roho, ni kweli utofauti upo. Utofauti upo ambao unakuja hivi, labda nitoe kwa mfano, nieleze tu mfano ya kwamba nimefiwa na mtoto, halafu ghafla ninaingia kwenye maombolezo, yani pale namuombolezea. Maanake kumuombolezea ule mtoto kwa lugha nyingine ni kwamba tunamlilia, unaona, tunamlilia, tunalia kwa sababu mtoto amefariki, mpendwa ameondoka. Kwa kwenye kulia pale kuna maneno mengi, nadhani tunafahamu kwenye misiba kila mtu anaongea mengi, waliopata nguvu fulani, lakini kuna wengine unakuta pia kama wanalalamika na kulaumu, wanakuwa na maswali mengi ambao wanamuuliza Mungu kwamba imekuwa kuwaje, unaona imekuwaje? Sasa pale panahitaji umakini sana. Unaweza ukajikuta kwamba bila kujua, unaweza ukajikuta umemkosea na Mungu mwenyewe. Unaona, kwenye hilo tukio unaweza ukajikuta umemkosea na Mungu mwenyewe. Lakini tukija kwenye kuomba sasa, kuomba ni tendo ambalo mtumishi wa Mungu kwanza linamwadhimisha Mungu, linamtukuza Mungu, linatambua ukuu wa Mungu kama nilivyosema, linatambua uwezo wa Mungu. Kwa unapoenda kwenye maombi kuna kichwa fulani ambacho unakibeba. Yule mwombaji anapewa kichwa fulani ambacho unakuwa nacho, unatambua kwamba naenda kuzungumza na Mungu, si binadamu huyu. Unaona, ana utisho wake, ana namna yake alivyo. Kwa unakuta kwamba hata ule ufahamu wako wewe mwenyewe mwombaji Unakuwa tofauti sana, yaani kuna namna unautuni, unajituni mwenyewe katika ulimwengu wa roho, umeona, kwenda kuongea. Na wakati huo ukijua kabisa kwamba ninamwendea mtu ambaye ana uwezo wa kunipa kile ambacho nakihitaji mimi. Unaona? Kwa katika ulimwengu wa roho kuna utofauti huo. Unaona? Utofauti ni kwamba huyu anaenda kumwadhimisha, huyu anamtukuza, anafanya vitu vizito kwa ajili ya Mungu. Lakini hapa kilichotufanya tutoe machozi, ni kwamba mpendwa wetu ameondoka. Unaona? Kwa kuna utofauti hapo. Kwa hata Mungu akiangalia anaona. Ndio maana hata majibu yanapokuja, huyu anayeomboleza atapewa faraja kama ataenda vizuri na Mungu, baadaye atatiwa nguvu. Lakini yule anaenda kwenda kuomba, yale maombi yake yatasababisha mambo makubwa yatakayojenga ufalme wa Mungu kwa viwango vikubwa. Aidha watu wataokolewa, eneo litabadilishwa, mambo watu watapata majibu yao, vitu mbalimbali vitakwenda kutokea kwa ajili ya Mungu. Kwa huo ndio utofauti naweza nikauelezea hivyo. Lakini pia kama kuna mtumishi mwingine anaweza kaongezea kulijibu hilo swali, nimkaribishe, ila mimi nimetoa jibu kwa namna hiyo. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu. Naam, karibu. Kuna mtu anataka kujazia hapo katika jibu kama ambavyo mwalimu ametukaribisha. Utabonyeza alama ya nyota nambari 6 itakutoka katika mute, jina la kwanza hapo ulipo. Karibu hewani kwa dakika 3. Karibu. Kwa ukimya huo, ninaona kama jibu la mwalimu limejitosheleza, lakini nitarudi kwa mtumishi wa Mungu, mchungaji Elisa Mangesho, muuliza swali. Mtumishi, tuko pamoja?
Yes, tuko pamoja, lakini nilikuwa nina follow up question yule, lakini nitatoa nafasi kwa mtu mwingine kwanza. Kuna follow up question.
Amen. Basi nivumilie kwa sekunde 5, nione kama kuna mwingine yuko tayari kuingia kuuliza swali. Kama kuna mtu yuko tayari, alama ya nyota nambari 6 itakutoa katika mute. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Bwana,
Aha, ume wako. Amen, amen, amen. Masikio yangu yalisikia ladies first, kwa inaanza na dada aliyomsikia, sijakusikia vizuri, lakini karibu.
yeah, it's me Dada Josephine.
And amen. Karibu sana Dada Josephine wa Houston, and then nakutambua Brother Allen baada ya hapo. Karibu Dada Josephine.
Yeah, mimi swali langu nilikuwa nauliza kuhusu kwenye kuomba. Kuomba, ya nashukuru sana kwanza mtumishi umetufundisha, yani kweli sometimes ni challenge kama alivyosema Pastor Mangesho, hata wakipisha kwenye maombi watu wanaweza katokea watano, lakini mambo mengine watajaa. Sasa katika mtu anapokuwa anaomba, najua unaenda mbele za Mungu, unajinyenyekeza, yule ni Baba, unampelekea chochote unachokihitaji. Sasa Mungu anataka tu kusikia. Sasa katika kuomba, mimi nataka kujua pale ambapo unaomba, baadaye tumeambiwa kwamba sisi tuna mamlaka na nini, mtu anaanza mfano kukemea na kuvunja. Sasa sijaelewa ile inapofikia hatua ya kuvunja, kukemea, kuharibu na nini. Je, nayo ni sehemu ya kuomba au ni kitu kingine? Yaani kwa sababu najua unaomba, na je, wakati unaomba na Mungu kwa jambo lako, ule muda wa kuanza kuvunja unakuwa ni sehemu ya kuomba au inakuwa tu kwamba leo mimi natakiwa nianze naingia kwenye maombi kwa ajili ya kuvunja tu, sio kuomba? Kwa sababu kuomba najua pale unahitaji msaada wa Mungu, lakini ikianza mambo ya kuvunja na kukemea na kuharibu, maanake tayari wewe una nguvu hizo, kwamba unahitaji, yani kama unahitaji tena msaada wa Mungu, najua unatumia Yesu akusaidie katika hizo kuvunja. Ndio maana tunataja kwamba naharibu katika jina la Yesu. Sasa je, huko kwenye kuvunja kuko ni kipengele kipi? Nacho ni cha kiko kwenye kuomba au kina jina lake lingine? Amen. Au kama sijaeleweka au nimeeleweka.
Amen, amen, amen. Nafikiri umeeleka vizuri sana na ni kwa kweli kama ulivyosema ni mojawapo kati ya vile viini ya vitu ambavyo vinasumbua wengi. Umetoa mfano ukasema ndio maana labda watu wakisikia kuna kuomba hawaje, kwa sababu wanajua at some point ile mambo ya fire yanakuja. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Kapipi, nitakukaribisha.
Amen. Kama nilivyosema, watumishi wa Mungu, kama mlinifuatilia vizuri, kuna pointi ya pili nilisema kwamba kuomba kunahitaji darasa, kuomba kunahitaji shule, na nikawa nimesema tusiache kwenda kwenye semina mbalimbali, tusiache kuhudhuria kwenye mafunzo mbalimbali. Hapa ndipo tutaweza kwenda kupata msaada wa hili swali analoliuliza. Unaona hili swali kwa sababu liko pale. Ukiingia kwenye walimu wazuri kabisa ambao Mungu amewapa neema na kama nilivyosema, ambao wanafundisha swala la maombi, watakuelekeza vizuri. Unaona, ndio maana nikasema hata wanafunzi walimuuliza Yesu, tufundishe kusali. Sasa ukiangalia vizuri ni mjibu Angalia ile sala ya Yesu ilivyokaa vizuri. Baba yetu uliye mbinguni, nakuja hapo, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Unaona? Utupe leo nini riziki yetu ya kila siku, utusamee makosa yetu kama tunavyosamehe wadeni wetu. Ni mtiririko fulani pale. Halafu anasema usitutie majaribuni. Unaona ile pointi? Sasa mimi hapo usitutie majaribuni ndio nakuja kwenye ile point uliyosema ya kukemea. Unaona ilivyokuja iko hapo, usitutie majaribuni bali tuokoe na nani? Na yule mwovu. Hapo hapo ndio unaweza ukajikuta umekemea. Kwa kuwa ufalme ni wako, anashuka chini na nguvu na utukufu. Lakini kule juu unaona alianza, kuna vitu alivitangulia pale. Kwa hiyo kuna darasa ambalo ukilipata na ukatoa na walimu wazuri wakakufundisha na ukakubali kukaa chini yao, utaweza kupata msaada mzuri sana wa namna ya kuingia kwenye maombi kama ulivyosema. Lakini nirudi kwenye lile swali, je, kukemea nako ni aina ya maombi? Maana ndio pointi, kukemea au kuvunja na kadhalika. Ndiyo, mimi nasema ndiyo, kwa sababu lile tukio limekuja katikati ya maombi, halikuja nje ya maombi. Yaani tukio ambalo wakati unaingia kwenye maombi pale, kwa sababu yule anayekemea ndo tungemuuliza, yule ndio angekuwa anatupatia majibu. Kwa nini ulikemea? Kwa nini ulikemea? Yamkini najaribu kusema ni yamkini wakati ameanza maombi aliona vurugu katika ulimwengu wa roho, yani katika ule usikivu wa maombi aliona tayari kuna uvamizi umeshatokea ambao unamfanya asiweze kuconcentrate, unaona, kwenye maombi yake. Sasa kwa sababu ana upande fulani wa mamlaka, ngoja kwanza asimamishe hizi kelele kwanza, zinyamaze kimya, alafu aendelee na nini? Na maombi yake. Kwa hiyo mimi nasema ndio, alisimamisha huku, anavunja huku vitulie, ili aweze kwenda vizuri. Nadhani hata wakati mimi naomba kufungua kipindi, kama ulinisikiliza, nilisema baadaye kwamba ninakwenda kinyume na kila roho itakayoinuka kinyume na elimu ya Mungu na inyamazisha kwa jina la Yesu. Nilikuwa niko kwenye maombi, unaona, ili isilete vurugu. Kwa hiyo hiyo ni mamlaka uko nayo, ni sawa na uko nyumbani unafanya jambo lako afu watoto wanapiga kelele, ye nyamaza, wananyamaza, wewe unaendelea na shughuli yako. Amen.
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 Asante sana kwa jibu zuri hilo. Dada yangu Josephine, tumefunguka kama unazungumza katika mute,
Ya samahani kwa mute.
basi nina imani.
Ya nashukuru Mungu nimeelewa sana, umenisaidia. Ya hiyo ulivyoeleza kwamba kuna kuwaga na vurugu, lazima uangalie upepo, lakini pia na swali zaidi, lakini tuna kipindi next week nitauliza swali lingine. Asante.
Amen. Asante sana katika hilo. Kwa sababu ya muda nalazimika kuwahi kumshika miguu kakaangu Allen, nimekusikia, lakini kwa sababu ya muda naomba tulitunze hili swali ili tuje kuanza nalo wiki ijayo. Nafikiri itakuwa ni sawa, si ndio?
Amen, amen. Sawa.
Amen, nashukuru. Amen, nashukuru sana katika hilo. Katika kipindi cha Jaribisha Kusikiza Roho Mtakatifu ametupa hekima ya kuangalia muda. Muda umefika. Basi niweke nukta kwa siku ya leo. Nimshukuru tena mtumishi wa Mungu Mchungaji John Kapipi, nyumbani Dar es Salaam Tanzania. Ameamka kabla ya saa 9 alfajiri. Tumeweza kuwa naye kwa saa nzima katika kipindi chetu cha kwanza ya vipindi viwili. Ukiangalia kalenda yako utajua kwamba wiki ijayo ni Alhamisi ya mwisho wa mwezi, inamaanisha kwamba tutaweka pause katika kipindi hiki kwa wiki moja. Tutakuwa na dakika 90 za maswali na majibu, open space kwa kila topic, and then atarudi tena Mwenyezi Mungu akijalia ile wiki ya kwanza ya mwezi wa Oktoba. Basi naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha mtumishi wa Mungu mchungaji mzee mbeba maono makanisa yetu Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua. Atatuona saa zake, atatuongoza katika declaration ya mwezi huu and then atayarisha kipindi kwa sala jioni. Karibu sana Dr. Nasua.
Amen. Basi nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya dawati zima la Bible Study chini ya Prisca Mungai-Mshana, wewe Brother Jerry, Hilda Byabato pamoja na Jim kwa kazi kubwa na nzuri mnaofanya kutuandalia walimu. Mungu awabariki sana.
Amen.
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 Amen, amen, amen.
Amen.
Jambo la pili, nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mchungaji Kapipi kwa kutuongoza vizuri sana katika fundisho letu la leo. Mungu akubariki sana mchungaji kwa kazi yako kubwa na nzuri.
Amen, amen, amen. Tubarikiwe sote baba.
Amen. Basi sasa tutakwenda kwenye declaration yetu ya mwezi, na kama mnavyojua mwezi huu tunasimama na ile roho ya homeless, tunakataa roho ya watu kutokuwa na makazi, katika nchi ya Marekani, katika state yako unayoishi, katika lile taifa ulilopo, unakwenda kusimama kukataa roho ya kutokuwa na makazi. Basi kwa dakika moja tuende kwenye declaration yetu. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu tunasimama kwa pamoja kama ulivyosema,
Kuja mbele zako Baba katika jina la Yesu. Mungu, tukikataa kila roho ya watu
kuomba Baba
Neno
kukosa makazi
watana kwa
kuja mbele zako Baba
katika maeneo mbalimbali ya maisha yao.
kukataa roho ya
ninakataa
Baba, tunakwenda kuachilia neema yako
katika nchi ya Marekani,
ya maeneo
Mungu ikapate kuingilia kati
tunakataa
kataa kwa jina la Yesu,
na kuwezesha Baba na kuweka
watu kukaa chini ya madarasa,
katika jina la Yesu, katika jina
huru. Mungu, katika state of
tunakataa hali ya
la Yesu,
Oklahoma, katika
watu kukaa
katika jina la Yesu.
state ya
ya idara, tunakataa roho ya watu kukaa eneo ambayo
Texas, Oklahoma na sasa hivi Baba, nakwenda kuachilia neema yako
Katika
salama
Baba
jina la Yesu, jina
katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo.
yoyote ya
Hai siku ya leo Bwana, watu wote kazi, tunaomba kwa mlango
Mungu, tunakwenda kinyume na hiyo roho in the mighty name of Jesus. Watu wakapata kupata makazi e Baba, katika jina la Yesu Kristo.
wape makazi wote na kutaabika katika nyakati zinazobariki, wapatie makazi katika jina la Yesu Mungu aliye hai.
Mungu, asante, wanapata makazi, tunasema ingilia kati Baba, ingilia kati Jehova, oh God, in the mighty name of Jesus.
Watakwenda kupata
Kapopiga hodi Bwana wakakaribia katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Amen. Hallelujah.
Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli naamini siku zote zimepitiwa na kuhakikishwa, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu Reverend Dr. Absalom Nasua kwa nasaha zako kutuongoza kwa declaration pamoja na kutuaisha kipindi kwa siku ya leo kwa sala ya jioni. Basi kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Bible Study ya Umoja, tuko full house kwa siku ya leo, dada Priska Mgaya Mshana, dada Hilda Byabato-Curry pamoja na brother Jimmy Msemo. Naitwa Jerry Mkony. Tunashukuru wote kwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tukutane tena wiki ijayo katika kipindi cha maswali na majibu. Kumbuka basi kuisha kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyowajia kwa hisani ya makanisa ya Umoja. Prayer line itakuwa hewani kama kawaida saa 12 za asubuhi kwa saa za pale Texas. Na kumbuka basi wiki hii Jumamosi hii ni ile semina ya wakina mama. Chungulia katika group lako la WhatsApp uangalie muda, utakumbuka kwamba tuko katika Microsoft Teams na kuna mpaka dress code ya kipinki pinki. Mkutane pale katika semina ile. Amani ya Bwana, tukutane tena wiki ijayo. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.